Sasa bwana mmoja alikuwa anaswali sana, lakini alikuwa maskini. Sikilizeni hapa tondoke. Nani anaongea tena huko? Mtatusema mashehe wabaya hapa, tutatuma majini huko. Sasa kaswali siku, huyu bwana Mungu alimpa wake wawili na watoto 17. Sikilizeni nyi Wakristo nyi. Lakini watoto wale wote hakuna mtu alikuwa anajiweza, wote walikuwa wanamtegemea babao. Naongea haraka haraka. Sasa siku moja akatoka kuswali, akachukua mkono wa kulia akatia kwenye mfuko wake wa kanzu. Alipotoka alitoka na dirham 2. Dirhamu wakati ule sasa hivi sawa na shilingi 13,000. 13 mara mbili, watu 17 mnakula. Sasa akawa anasema, Mungu mimi nafanya sana ibada, lakini mbona maskini wale watoto kule nyumbani wanakula nini? Ibilisi akamuona, akaona huyu hapa hapa nilikuwa namtafuta. Na Ibilisi anakulenga, anakusubiria sehemu akuchukue. Sasa Ibilisi akajigeuza shekhe, akavaa tasbihi yake mzuri, sio hii yangu, akavaa. Akamuendea, akamwambia wewe unalalamika nini? Akamwambia bwana shehe, naomba unipe mawazo. Yepi? Mi bwana naswali sana, lakini mbona masikini? Akamwambia wewe huna akili. Ibilisi alivyo, tabia yake mbaya kidogo, nisiziseme muda. Kwa nini? Akamwambia nikupe mawazo wewe. Wewe si una wake wawili na watoto 17 eh? Hao watoto kakupa nani? Yule akajibu kanipa Mungu. Ah, sasa unapata shida nini? Kajiue, kwa sababu Mungu hafi wala asinzii. Hawa watoto kwa kuwa kwa kupa Mungu, we ukifa Mungu atajua anakula nini, usiwe mshamba. Unaona hayo mawazo ya Ibilisi eh? Mazuri lakini yana matatizo. Yule akaona kwa kuwa huyu shekhe hili wazo zuri, kati ya mkono mfukoni anaenda kujiua. Tena akamwambia nenda kule kuna mlima, ukipanda juu jirushe chini, kuna miti imechomoka chomoka, jiue. Allah atajua wale watoto 17 watakula nini. Yule akaona huyu mwanachuoni mawazo mazuri, kaenda. Bahati nzuri Ibilisi kufika mbele akajigeuza upepo. Nakwambieni leo kuna watu mna tabia ya kubisha. Ibilisi anageuka nyoka, mti, epo, chungwa, meza, Mungu alivyomuumba. Maana Ibilisi aliomba mambo 7 kwa Mungu, muda hautoshi. Akatizama akaona wazo lake limefanyiwa kazi. Bahati nzuri akaelekea katika ule mlima, mlima mrefu, lakini una mbona anapanda kwa wepesi, au Mungu ametaka nijiue? Yule bwana akaenda kufika juu ya mlima kutizama, akasema ngoja nijirushe. Alipojirusha ajiue, kufika katikati akashtukiwa kadakwa na mtu asiyomuona. Sasa anashangaa, mimi nimekuja peke yangu, kanidaka nani? Ili apate jibu siageuke. Sawa eh? Alipogeuka akakutana na kiumbe, macho yake akikutizama kama taa za Prado. Sisi mnatuona, sisi wanadamu macho yetu yanakopea. Jamani mimi nikisema kukopea mnajua eh?
Yanakopeza, yanakopeza.
Mnafahamu? Yaani yanakonyeza. Prado inafanya hivi. Prado ikiwaka ndo macho yake. Sasa anaambia, "We nani?" Akamwambia, "Bwana mimi unanifahamu?" Akamwambia sikujui. Akamwambia mimi ndo ninafanya kazi ya kuua watu. Sasa leo mimi nimetizama kila watu wanaotakiwa kufa, wewe leo haupo. Wewe una shida gani? Swali Mtume Muhammad. Akaambia mimi bwana masikini. We masikini, kwa hiyo nataka nijue. Akaambia sawa, wewe ungejirusha mpaka chini, ungejichoma choma, ungepatwa na majanga na ungezidisha hayo majanga yako na ungepata tabu, wale watoto ungejua, maana alimuhadisia kisa, ungejua. Lakini sasa mimi ngoja, mimi Mwenyezi Mungu amenituma nifanye hivi. Wewe si una shida ya utajiri eh? Sayyidina Israilu alinyosha mkono, uliporudi ulirudi na majani matano, alipoyakata yakatoka vipande 10. Akamwambia sasa tunakupa utajiri wewe, majani haya matano kayakamue, nenda huku kuna mtu mmoja tajiri sana anaumwa mwanawe umwa akawa 10. Ukifika sema hivi, Mungu kanituma mimi majani haya nimkamulie mtoto wenu, mengine nimnyweshe. Sawa. Yule akaenda akagonga hodi. Kwa mfano kama Tanzania, Bakhresa mwanawe aumwe, alafu ndo uendelee mganga kienyeji. Sasa akasema hivi, akipona atakupa nusu ya utajiri. Yule akafanya, anaongea kwa haraka, akamkamulia, akamkumba yule binti, akasimama, akamwambia bwana, nusu ya utajiri nakupa. Huyu alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka, lakini alikuwa na swali vipindi vingapi? Vingapi? Mungu akampa utajiri kwa mara ya kwanza. Tabia ya tajiri akai na wauza njugu, sawa eh? Sasa yule bwana swala ikawa imekufa, akawa na swali la kaizi vipindi hivi asubuhi na usiku, muda mwingine yuko bize. Matajiri mnajua, mara wako benki, mara wako wapi China nani. We bwana ulikuwa una swali swala tena vipi? Aliishi maisha hayo, watoto wakawa matajiri wazuri. Yule bwana ikapita miaka 7, siku moja akachukua miela, sasa anakwenda kuweka benki. Kisa kinasema Zamani Waarabu walikuwa wanakaa kwenye majangwa wanasubiri watu kuwaua, Mayahudi wale. Sasa yule bwana akakaa asubuhi, kachukua mihela anapeleka benki, mbele akakutana na kiumbe, anambia bwana unaokuja, ukifika hapa simama. Yule bwana akasimama. Akawa, huyu mzee, habari yako mzee, salama. Wewe unakwenda wapi saizi asubuhi? Akamwambia mimi napeleka hela benki mzee, sema yako. Akamwambia subiri kidogo. E bwana wewe mimi unanifahamu? Yule bwana akasema hapana, mimi sikufahamu. Mimi unijui eh? Ala, wewe sasa hivi maisha yako yakoje? Akamwambia mimi sasa hivi tajiri. Akamwambia basi subiri. Yule mzee aligeuka umbile lile alikuwa anataka kujiua miaka ile. Akamwambia ushanifahamu? Yule bwana akaona nishakufahamu. Akamwambia man ana, mi nani? Oh, wewe za Israeli. Akamwambia sasa bwana sikiliza. Unakumbuka kuna jambo ulikuwa unataka kulifanya miaka ile? Sasa bwana Mungu kanituma linafanyika sasa hivi. Bwana kwanza unasemaje? Akasema siku ile kulikuwa na hoja bwana, hoja za nini? Mungu wewe siku ile si uliambiwa mpaka nani? Sasa leo kitabu kinasema wewe bwana unakwenda akhera. Kafa saa 3 asubuhi, kaacha miela yake hapo hapo. Ndugu zanguni, maisha yanapita. Ukiwa una ziki swali, hauna mke swali, na una miela kaswali, hauna miela nenda kafanyeje? Maisha yako hivyo ndugu zanguni. Mwenyezi Mungu atujalie kheri.